Jela imejaa, mbinguni imejaa. Tuende wapi? Tuende sasa, tuhame Kenya. Serikali ya William Samoei Ruto sasa hivi wanatudanganya hapa, wanapigana Rigathi Gachagua. Gachagua anakuja kutuambia, anatuambia venye waliiba kura ya Raila Amolo Odinga. Itatusaidia na nini sasa hivi? Haya, Gachagua anataka kukuja kutuambia venye mliiba kura ya Raila Amolo Odinga. Itatusaidia na nini? Sisi kitu tunataka William Samoei Ruto, punguza bei za vitu zirudi chini. Bei ya school fees irudi chini. Bei ya mafuta irudi chini. Wewe kitambo ufanye hivyo, unauza, ungeuza airport. Wakenya wasikie vizuri, ingekuwa ni sawa. Sasa wewe unauza Kenya na pesa unaweka kwa mfuko yako, hakuna kitu tusaidia nayo. Unauza ya nini? Na alisema vizuri, nitauza Kenya. Tukafikiria ni jokes. Ndio yeye anauza. Na tupei na kwa mfuko yake. Anaenda nayo ng'ambo. President ya ng'ambo. Sasa hii hayuko, ameenda nje. Atarudi tena kaa 1 week. Utasikia amekuja ameuza Jacaranda, amepata pesa, anaenda ng'ambo tena. Anakuja, tunasanya sanya, anachukua, anapeleka. Ukiongea mbaya kwa gunia. Na Wakenya wanaumia. Ikifika 2027 mtu anaweza kuambia ati mimi ni mtu wa UDA, mimi ni mtu wa ODM. Hapa raundi tutapiga kura hivyo. Venye masiku zinaenda tunakomaa akili. Mtu asikubeba ufala ati mimi ni mtu wa UDA nipigie kura. Mimi ni mtu wa ODM nipigie kura. Usijaribu kufanya kitu kama hiyo. Ati piga 6 piece ya nini? Six, ya nini? Mambo ya chama. Mambo ya chama. Ati mimi ni chama yangu ni ODM. Chama yangu ni UDA. Inakusaidia na nini? Hakuna. Inamsaidia wewe mwenyewe. Hakuna kitu inakusaidia nayo. Mtu asikuje kukuambia ati mimi Omosh One anasimama na party yangu ni ODM ama UDA. Mwambie saa hii tuangalie party. Tunaangalia na nini umefanya kwa ground. Rauli tunapiga kura kulingana na kitu umefanya. Si mambo ya chama, si mambo ya ukabila. Mtu asikuje kuambia ati kabila yangu ni tuko wengi. Usijaribu kufanya ujinga kama hiyo. Na wazee wote waende nyumbani. Kama unajua wewe ni mzee, nyumbani. Sisi vijana tumeanza kupigana. Morara alikuwa ameanza vizuri hapo sasa hivi wameanza kumpinga. Mwingine anapiga mdomo, si mara wamepanda ndege, kila mara mdomo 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 mdomo. Kitambo tuangalie tunatoka wapi na tunaenda wapi. Mambo ya ukabila Kenya tuachane nayo. Mambo ya ukabila, ukabila ni umaskini. Ukabila ni njaa. Mimi hata nilijua Raila Amolo Odinga alikuwa president ya Kenya, singeteseka. Raila Amolo Odinga alituambia vizuri serikali yake Hustler Fund inakuwa 6000. Ruto akakata from 6000 to 500. Akabaki na pesa yetu 5500.
Alipe.
Na bado nimesikia juzi Oparanya anakuja ati tulipe. Tulipi?
Watulipi.
Na ukipata mtu amelipa Hustler Fund, piga ngumi.
Ndio hiyo.
Yaani Ruto ndio kuna deni yetu ya 5500.
5500. Hey.
Baba alisema ni 6000.
Ye. 10,000.
Na sasa nimeona Mbadi na Sifuna wameanza kuvurutana. Na mimi niambia Mbadi, ukiangalia ma CS wote hakuna mwenye amekonda kama Mbadi.
Ndio hiyo.
Mbadi amekonda kushinda kila mtu. Hata manguo zake, manguo zote zilikuwa inamtoza kitambo, mtozi sasa.
Sai hakuna.
Anafanya editing yenye hakuna. Na tuliambia Mbadi, William Ruto ni huyo jamaa ni mjanja. Watu wa ODM walikuwa wanapiga mdomo. Walikuwa wanaenda maandamano. Ruto akapiga mahesabu. Oh, wacha niwapee pesa. Ni jina tu mnataka, jina pesa. Nimewapea pesa.
Nimewapea stima na mafuta. Sasa hawezi ongea. Na mwenye anaumia saa hii ni Mbadi. Hakuna pesa. Airport imeenda. Anaulizwa swali, unajua mambo ya airport? Anashindwa kujibu. Mbadi, ukiona kama hiyo kazi ni ngumu, wachana nayo. Wachie Ruto. Wachana nayo. Rudi Migori. Usiangalie ati wewe uko na bandera, unakimbia na bandera, lakini stress itakuua. Wale wenye ulikuwa umenona. Hesabu yenye hakuna. Na hizi vitu zote ikifika 2027 Ruto atasema vizuri Mnasema si kufanya kazi. Mwenye alifanya si kufanya kazi ni watu walitoka wale watu yenyu yenye nilichukua nikaweka kwangu. Utakataa? Anaambia serikali yake ni hustler. Akanunua baba ya hustler. Sasa watu hawezi ongea. Ndio ukiongea ambaye unapinga Raila Amolo Odinga. Ukiongea ambaye unapinga baba. Mimi moja sipingi Raila. Lakini naongea kitu kutoka kwa mdomo yangu. Mtu aniambie niongee. Na sipingi Raila, hata namuombea apate AU. Na tunamuombea Mungu apate. Lakini baba Raila Amolo Odinga, kumbuka Wakenya wanaumia. Yesu alikuwa amefinya Ruto kwa kona. Karibu aende. Sasa anaita Raila Amolo Odinga, kuja unisaidie ndugu yangu. Pale nyuma Raila Amolo Odinga alikuwa mwende wazimu. Alikuwa anavaa sufuria kwa kichwa. Hata sasa hii Jay-Z ikifinya Raila, ikifinya Ruto kwa kona, Raila sasa amepona akili. Anamuita ndugu yangu. Sasa hii Raila amepona. Alienda alisema Raila Amolo Odinga aende Bondo. Hatutakubali kubeba ufala. Chukua kura, weka. Ikifika 2027 muda sikujua ati mimi chama yangu ni ODM, chama yangu ni UDA. Up. Tusijaribu kufanya jinga kama hiyo. Pigia mtu kura kulingana na venye anafanya kazi. Ukiona mtu ya UDA anafanya kazi, pigia kura. Ukiona mtu wa Azimio anafanya kazi, mpigie. Mambo ya ukabila ni mtu yetu, achana nayo. Mtu yako na unalala njaa. Mtu yako na unalala njaa.
Kama leo.
Sio, tungependa kuambia serikali ya UDA, serikali ya Kenya Kwanza, wameungana serikali ya ODM. Imebaki party saini party mbili. ODM, UDA. Machungwa na wheelbarrow. Tukaambia hapo, tulikuwa tunaambia hapo nyuma, oh, William Samoei Ruto mkono yake iko na damu. Oh, Ruto ni mbaya. Oh, Ruto ni Zakayo. Sasa hakuna Zakayo. Watu wa Kenya wote ni Masakayo. Hakuna Zakayo sasa hivi. Sasa hata hakuna mwenye anaita William Ruto Zakayo. Sasa watu wote ni warefu. Hakuna mtu mfupi. Hakuna mweka juu ya miti. Pale nyuma ilikuwa oh, William Samoei Ruto ni Zakayo. Ruto ni Zakayo. Sijui Zakayo. Zakayo. Sasa hakuna mambo ya Zakayo.
Ni Masakayo.
Sisi wote ni Masakayo.
Ndio alisema kujeni tukue
Tulikuwa tunapinga William Samoei Ruto. Tena mtu mmoja tena anakuja kutuambia tunamsupportaje?
Ndugu yangu, sisi wote ni Masakayo.
Hata tukiongea tunaambiwa oh, tunapinga serikali. Unapinga serikali na unaumia. Mambo ya ukabila kitu ya kwanza tuachane nayo. Tuchukue kama unajua ndugu yako hana kura, ambia ndugu yako achukue kura. Ikifika 2027 Ruto akiwa mbele atatuambia amekuwa mbele, nani amempigia kura? Na sasa tunataka IEBC yenye inakuja, IEBC yenye itakuja. Tunataka ukivote Ruto akiwa mbele tunajua oh, mwenye mpigia William Ruto ni Omosh 1 hour. Mwenye mpigia Ruto ni Nuru Okanga.
Oh, nipigie Ruto mimi.
Tunataka jina. Tunataka na jina. Ruto ako mbele, mwenye mpigia Ruto ni nani na nani na nani. Hiyo ndio tunataka. Kama ni mbaya 2027 Mlolongo. Hata kama tutasimama mpaka Kisumu tusimame.
Ama tuunde ring ya kupigana, mwenye anashinda kuwe president.
Kama ni watu kwa mlolongo.
Siko kambani.
IEBC wote ni wakora. Bora tu kaza kuwa na pesa. Hata kama ni one year, hata kama ni one year, tutaweka mlolongo. Ruto asimame pande hii, wenye na msupport nyuma yake. Hata kama ni Kalonzo atasimama, mwenye anasimama nyuma ya Kalonzo watu wasimame hivyo. Hii mambo ya IEBC kila mara tunaibiwa. Kila mara tunaibiwa. Raila Amolo Odinga ameibiwa mara 5.
Ya sita ni AU.
Na mimi najua ya sita hataibiwa. Lakini usiweke akili yake watu atapata pia. Ndio hiyo.
Huyu mzee ataanguka.
Tunamuombea apate. Lakini Raila akipata nimepata.
Magunzi wako wapi?
Lakini nimekuambia usiweke akili yako atapata.
Leta, nataka kuwaona.
Hakuna nusu mkate.
Jua hii ya juzi. Hii ya juzi tulijua hii ya 2022 tulijua Raila sasa chukua. Sasa na ningependa kuambia Honorable William Samoei Ruto, mahali penye huwezi pata kura in Luhya hautapata. Haja mwana kudanganya. Kama Raila alisimama 2027 na hawakupiga kura, Raila na Raila ni mtu wao, hawakupiga kura. Itakuwaje sasa wewe ati wewe umeamua kwenda kupigia Ruto kura? Ndoto ya mchana, hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Kuna watu hawako, Wajaluo wengi hawakupiga Raila Amolo Odinga kura. Na Raila ni mtu alisimama. Hata sasa wewe umeamuka asubuhi unaenda kupigia William. Hata sasa wewe umeamuka asubuhi unaenda kuvotia William Samoei Ruto kura, akuwe president ya Kenya. Utakuwa umerogwa kabisa. Ukifanya mtu anafanyia William Samoei Ruto campaign, huyo inafaa akili yake sio normal.
Aende Mathare.
Watoto wengi waende shuleni, huyu jamaa jali. Bora tu ameenda ng'ambo. Unataka kuja Luo Nyanza kuuza William, kutuuzia William Samoei Ruto. Unaanza aje? Unatuambia amefanya nini? Ruto amefanya nini? Ametenga. Kila mara anatenga. Nitawafanyia. Nitawafanyia. Yaani Mr. Nita. So, Baba Raila Amolo Odinga, baba tunakupenda zaidi. Na tunakuombea Mungu uishi miaka mingi. Na tunakuombea Mungu kiti ya AU upate. Lakini mambo ya kuuzia William Samoei Ruto iliyo Nyanza tumekataa. Tawe hatutaki Ruto. Hatutaki Ruto. Hatutaki William Samoei Ruto. Huyu jamaa ni dangerous.
1 hour.
Watoto wanakufa Nyeri, wanapatikana Uganda. Aje? Watu wanakufa wanapatikana Kware aje? Airport imeenda na ni tamu ya kwanza. Tamu yake ya kwanza. Airport imeenda. Tamu ya kwanza na ameenda 2 years. Airport chwa. Sasa inaitwa Adani. Jomo Kenyatta ametoa inaitwa Adani. Sasa William Samoei Ruto kazi yake ni kudili na Wakikuyu. Na nyinyi mlisema tuokera tene. Muliokera tene mkampigia kura. Sasa tene yenu inawakula. Tene yenu inawakula. Hao ni huyo nyinyi tu mlisema William Samoei ni mzuri. Mkaimba kwa barabara, mkaenda kwa barabara, mkaimba.
Sinaambia spika wanataka.
Airport ilikuwa Jomo Kenyatta. Sasa hii Kenyatta imetolewa, imeandikwa Adani. Adani Kenyatta. Na unasikia mjinga mwingine bado anakuja kwa kamera ati William Samoei Ruto auze tu airport, hakuna kitu kinasaidia na kumbafu wewe. Wale watu walikuwa wanafanya hapo wataenda wapi? Kuna watu walikuwa wanafanya hapo, hao wataenda wapi?
Sasa ingekuwa ni Okanga anaongea hiyo yote bwana. Omosh anajililia.
William Samoei amefanya watu Kenya, kila mtu ni mkora na sio kupenda kwao.
Vitu zina trend hakuna yenye ameongelelea.
Eh?
Vitu zina trend.
Hakuna kazi. Kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Unapata mtu amesoma kuna madigrii.
Utapata hizo zenye zina happen leo anaongelelea kesho.
Hakuna kitu degree inamsaidia nayo. Sasa ukiangalia ndio mtoto wako aende university. Mtoto wako utauza shamba yako mtoto aende university. After kwenda university hakuna kazi, unakaa naye kwa mlango.
Uhuru angekuja huku tumwambie. Uhuru angekuja huku tumwambie vitu anaongelea.
So ya mwisho ni kwa vijana, mambo ya ukabila tuachane nayo. Tuchukue kura. Wewe ukisikia tu kila kitu yoyote inatembea na miguu mbili, inasema president, twende, wewe piga, usijali, usiangalie ni nani, anatoka wapi, wewe piga kura. Bora tu Ruto aende nyumbani.
Usiangalie ni mtu wako, usiangalie ni kabila yako. Mambo ya ukabila, naomba tu tuachane mambo ya ukabila. Ukabila ni umaskini. Tuungane, tukae Kenya moja, pati moja, tutengenezee Ruto aende nyumbani. Bora tu Ruto aende nyumbani na timu yake. Ukitaka maisha mzuri 2027 Ruto na timu yake waende nyumbani. Wewe bado unaangalia oh, ati mtu wangu. Njaa itakuwa. Asanteni sana.
Sawa. Order, order, order.